Mamlaka ya Rufani kupitia sehemu ya rufaa, ukipenda kwa lugha ya Kiingereza appeal schedule, imefanikiwa kusajili mashauri takriban 196 yaliyotokana na michakato mbalimbali ya ununuzi wa umma. Aidha, katika baadhi ya mashauri hayo, Mamlaka ya Rufani imezuia utoaji tuzo wa wazabuni 43 zenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 586 502 milioni 801,992 kwa wazabuni waliokosa uwezo wa kifedha na sifa za kitaalamu zinazohitajika kutekeleza zabuni husika. Hatua hii imezuia utekelezaji usioridhisha wa miradi ambao ungesababisha upotevu wa fedha za umma na kuchelewesha maendeleo endelevu na stahiki kwa wananchi. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inaamini kuwa usuluhishi wa migogoro hauwezi kufanikishwa katika mazingira ya ubaguzi wala pale ambapo fursa na haki za kiuchumi na kiraia hazitolewi kwa usawa. Kwa hivyo, hatua ya Mamlaka ya Rufani kuzuia utoaji wa tuzo kwa wazabuni 43 waliokosa sifa za kutekeleza zabuni inaimarisha mchakato wa usuluhishi wa migogoro, moja ya falsafa nne za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Jenibet Albert Kasheja, natokea Radio Maisha. Mheshimiwa, umesema kwamba mpaka sasa mmezuia tuzo kwa wazabuni waliokosa sifa za kutekeleza zabuni ambayo kiasi ilikuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 586 na pointi. Nilitaka kufahamu labda pengine nje na zuio ni hatua gani ambazo mmezichukua kwa niaba ya Watanzania.
Kuna mamlaka husika za serikali ambazo sisi huwa tunawasilisha ripoti kwao na wao wanachukua adhabu au makaripio kulingana na makosa ambayo yatakayokuwa yametendeka. Kwa mfano, kama wewe ni mwanataaluma katika bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, umegundulika na ikathibitika kwamba umefanya makosa, unaweza ukapewa adhabu na bodi yako, kwa sababu bodi inawafuatilia wataalamu wote wa ununuzi na ugavi hapa nchini. Kumbuka sisi tunashughulika na wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini, ndio tunaohusika nao, lakini inaweza ikapanuka, TAKUKURU ikaingia ndani pia pale ambapo kutakuwa labda kuna viashiria vya rushwa vimekuja, unaweza ukafunguliwa au ukachukuliwa hatua na taasisi nunuzi kama we ni mtumishi wa umma baada ya uamuzi kutolewa na Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma ambao unakuwa ni kwa ajili ya wananchi wote. Wakati wowote mwananchi anaweza akapokea taarifa hiyo, na sisi hutuma taarifa hizo kwa mamlaka husika ili hatua stahiki zichukuliwe.